Tutaangazia juu ya mashindano tarajali ya taifa ya Shotokan Karate. Na kualika katika Kumekucha Michezo ni wako mwanamichezo Amri Masari, nikwambie karibu ngana nami, lakini siko peke yangu ndani ya studio, niko na mwanamichezo mwenzangu Isa Ndokeji. Habari za asubuhi. Na alikuwa India huyu bwana, kwa anafanya meditation kidogo.
Niko na meditate, yeah.
Alikuwa India kwa anafanya meditation zile. Ama yoga.
Yeah, meditate kidogo unajua.
Ama yoga.
Lazima kidogo. Bana napatia lakini.
Habari za asubuhi ya Abdul Hakim.
Aise, salama sana kabisa.
Salama kabisa. Mtazamaji wa TV, kama unavyotazama tuko na Abdul Hakim hapa, amevalia gi zile za mchezo wa karate, martial arts wengine wanaita, jina la jumla nasikia sasa hivi wengine wanasema sijui wushu, lakini najua wushu ni kabila la michezo
Mchezo mwingine tofauti.
Ushu mwingine.
mingine.
Sawa sawa.
Wushu ni kabila la michezo mingine. Karate hii ni michezo ya Kijapani, ambaye
Sawa sawa. Sawa sawa, origin yake ni Japan.
inahusisha hii Shotokan yenyewe
Kwa Japan inahusisha Shotokan pamoja na Goju-Ryu.
na Goju-Ryu. Okay, so dakta ina makabila, mtazamaji wa ITV, michezo hii ya sanaa ya mapigano. Pia taangalia juu ya mchezo wa Shotokan Karate na mashindano nini? Haya mashindano gani na yanahusisha kina nani, Abdul Hakim Ramadhani?
Mashindano haya yanafanyika kila mwaka na katika mikoa tofauti, lakini kwa mwaka huu tumeona yaje katika mkoa wa Dar es Salaam.
Naam.
Mwaka jana alikuwa katika makao makuu ya nchi Dodoma, mwaka juzi alikuwa Morogoro, kabla ya hapo alifanyika Iringa na mikoa mingi imepita.
Okay, Dodoma. Mikoa ama timu ya mkoa, mabingwa wale walioshindana katika ngazi ya mkoa wakapatikana, ndio wanakuja kwa mashindano ya taifa, ama inakuwaje ushiriki wa kwenye mashindano haya?
Ushiriki wa mashindano haya itakuwa ni klabu kutoka mikoani.
Okay.
Kwa klabu itaangalia wachezaji waliokuwa wazuri na itawaleta hapa kwa ajili ya mashindano haya.
Kwa nini hamfanyi bingwa wa mikoa ndio angekuwa wanakuja, labda wanapigiwa, wanacheza kule, wanashindana wao katika kategori mbalimbali, alafu wanaopatikana mabingwa wa mikoa wanakuja huko, ama hali ya kiuchumi ndio inasababisha pengine?
Sasa bado mashindano haya hayajafanikiwa kupata ari ya kuendelea kimikoa. Kwa unakuta mara nyingi yanakutanisha hivi kwa mwaka tunakutana katika mashindano haya ya jumla.
Okay.
Kwa lakini tutategemea kwamba baada ya miaka inayokuja tutakuwa na mashindano ya kimikoa na kisha tutakutana vyuma vya mikoa.
Shimaoka, yuko anaitwa Shimaoka.
Anaitwa Shimaoka, nimemkumbuka vizuri, namfahamu, namfuatilia.
Mkumbuka vizuri. Bana katika ndio.
Mtazamaji, kabla hujaendelea sana, kama unavyotazama hapo, ndio mchezo wa Shotokan huo katika picha ambazo unaziona, na hapo ni Ilala kama sikosei, ni Ilala Boma pale, wakifanya mazoezi ya mchezo huo.
Ilala Boma.
Basi utakuwa na faidi huko picha ukizitazama, na naona mikanda mingi hapo.
Shotokan.
Mkanda wa njano utakuja mkanda wa orange, kutoka mkanda wa orange utakuja mkanda wa green, kutoka mkanda wa green utakuja mkanda wa red, kuna blue, kisha ukifika brown belt na penyewe utakaa pale kwa muda kama mwaka mzima, ambapo kuna first kyu na second kyu katika brown belt.
Red. Mwaka mzima.
Kwa baada ya hapo ndo nafanya mtihani kwa ajili ya qualify kwenda black belt.
Kwa hiyo kwenye brown hapa kuna A na B.
Kuna A na B.
Okay.
Hivyo hivyo katika black belts ziko dan. Tunasema mtu anapokuwa na black belt tayari anakuwa na dan.
Dani.
Dan ya kwanza mpaka ya 10.
Dani kama nishani au nini?
Ni kama shahada katika karate.
Shahada, ndio. Aha.
Kwa hiyo maana yake unakuwa na dani ya kwanza, ya pili, ya tatu, na kila kutoka mkanda mmoja kwenda mwingine basi utapewa mtihani. Utafanya mtihani pale kuonyesha kwamba mtu ka qualify kwa ajili ya kwenda level nyingine.
Ndugu yangu Senpai, una mkanda gani?
Hiyo tu kwenye mabano, lakini mtu kama Jackie Chan, mara ya mwisho nilikuwa namfuatilia, alikuwa na dani 7. Mtu kama Steven Seagal, utamfahamu, mcheza movie maarufu sana za mapigano, yeye anacheza lakini Aikido, mchezo wake ni Aikido.
Da, sawa sawa.
Aikido.
Yeye alikuwa na dani pia 3. Alafu mtu kama Donnie Yen ambaye yeye amecheza zaidi mchezo mmoja na anapenda kutumia unaitwa Wing Chun. Ni mchezo ambao ameutambulisha sana. Kama utazama movie za Ip Man utamwona anatumia sana staili ile ambao wao wanakuwa kama kuna mti fulani hivi umechomekwa vimiti, wanakuwa wanapiga vile vimiti kufanya zile blocking, lakini pamoja na kupiga kwa attack.
Wing Chun.
Yeye naye pia alikuwa na dani 7, Wing Chun, Donnie Yen huyo. Hao wanacheza movie maarufu ambao tunawafahamu pia, sio kama wanacheza tu movie, wanacheza movie lakini ni wanacheza mchezo, wanafanya mchezo huu wa sanaa ya mapigano.
Sawa sawa. Wana hiyo art. Labda nimtupie swali Abdul Hakim hapa.
Naam.
Karate nyinyi mmetumiaje katika kutangaza mchezo, lakini pia hata kutengeneza filamu niseme, maanake wenzetu wanacheza kama hivi, wanaingia katika maskuli hivi wanafundishwa, baada ya hapo unaona wanafanya kitu na kwa ajira kwa mtu. Si tu nijifunze niwe naweza kukua mkakamavu kama mwenzangu Senpai hapa, lakini nitumie hiyo karate, nitumie hiyo kipaji kuniingizia kipato.
Sasa mchezo wa karate, jambo moja kama unavyosema ni mchezo. Kuna tofauti wenzetu kama tumeona wengi wa act movie, wengi wanatumia mchezo wa kung fu sana katika movie tunazoziangalia.
Ndio.
Huu mchezo wa karate ni kama unavyoona mchezo mwingine kwa ajili ya mashindano.
Sawa.
Kama unavyosikia bwana mtu katika mpira, mchezo anacheza kikapu, basi na mchezo wa karate hivyo hivyo, kwamba unafundishwa mashuleni, vyuoni, tupo katika vyuo tofauti ambako wanafundisha na watu tofauti.
Ndio.
Lakini katika kupata ajira, mchezo wa karate umeweza kutoa watu ambao ni maafisa usalama, maana wakiwemo wanajeshi na maaskari kutoka katika klabu yetu ya Serengeti, ambapo tunao watu wamefika katika level hizo majeshini na katika serikali, amini katika polisi.
Ndio. Level hizo.
Kwa hiyo tunaweza kujivunia kwamba watu wanatumika kwa ajili ya ulinzi wa taifa.
Sawa.
Lakini si hivyo, bado kuna watu wanaokuwa wamecheza mchezo wa karate. Tunachoamini katika mchezo wetu wa karate ni kutambua usahihi wa utu. Maana yake kwamba ukifika njiani kuna jambo linalofanyika sio katika usahihi wa kutambua utu wa mtu, basi lazima ulisahihishe pale. Kwamba umefika mtaani mtu ananyanyaswa tofauti na inavyotakiwa, basi unachukua action ya kuhakikisha kwamba bwana lile jambo ovu linalofanya mtu mwingine. Lakini sio hivyo kwamba kujidefend mwenyewe, kujihami, kwamba mtu kaja kataka pale bwana kukudhuru kwa namna yote ile, kwa unakuwa na uwezo wa kujihami. Katika swala la ku-act movie bado hatujafika katika kiwango hicho kwamba mchezo wetu kutumia katika fanyaje. Hasa zaidi tunachoangalia ni kufanya mchezo huu na kushiriki mashindano tofauti. Nadhani mwaka huu tulikuwa na timu mpaka imeenda Burundi, na matarajio yetu katika timu hasa sio kuact movie, lakini kupeperusha bendera ya Tanzania katika kama michezo mingine watu wanapopeperusha bendera.
Ndio walikwenda na kina Gola Kapipi, eh? Okay.
Katika mashindano ya Zone 5 kule Burundi.
Sawa sawa.
Sasa nadhani na waliona wachezaji wengi wa Tanzania kwa mara ya kwanza wamefika kule na walionyesha ari ya juu, maana wengi walifika katika mashindano kwa mara ya kwanza na bado walichukua nafasi ya pili, ya tatu, wengi wakiwa wametoka Tanzania kwa mara.
Mlipeleka wakubwa, wadogo ama
Timu iliyoenda ilikuwa ni ya wakubwa ambapo walishiriki timu kumite na timu kata vile individual ya peke yake, timu kumite na I mean individual kumite na individual kata.
Ndio, ndio.
Umetaja hapo, nirudi kwenye mashindano haya.
Ndio.
Mashindano haya mtashindanisha nini na nini?
Mashindano haya kwanza itakuwa na category tofauti. Yatakuwa pamoja na individual ambapo kila mtu atashiriki kivyake au atashiriki kata. Kwa hiyo katika ushiriki huo kuna vile categories tofauti. Kuna wanaume ambapo kutakuwa na uzito tofauti. Kuna watoto wadogo na wenyewe watashiriki na mashindano yao. Wanaume kuna uzito tofauti, na vile vile yatakuwepo categories za wanawake. Wanawake nao watakuwa na nafasi ya kushiriki ambapo bado na wenyewe wako katika maandalizi mazuri tu, na watoto wengi, mori imeamka sana hasa kwa watoto na vijana. Kwa hiyo mashindano yatashirikisha category kama hizo.
Okay, naona Kata wote mnacheza mtindo mmoja, ni zile zile, ni mtindo ni ule ule, haubadiliki.
Sasa ndio.
Kwenye kushindana ni vipi mnaweza mkaamua alama kwamba sasa huyu amepata alama nyingi zaidi ya huyu, huyu kacheza hii kata ya tatu amecheza vizuri zaidi kuliko huyu? Mnaangalia nini zaidi wakati mnafanya maamuzi ya kugawa alama kwenye mashindano haya?
Sasa labda kwa wapenzi watazamaji watakuwa umesema neno kata hawajalifahamu ni kitu gani.
Naam, ya.
Kata inakuwa ni combination ya zile attacking na blocks za ule mchezo ambazo mtu anaweza kazi apply. Kwa hivyo katika mashindano ya kata wale marefari wanaokuwa pale ni idadi ya marefari watano, ambapo wanne wanakuwa vibendera na mmoja ni mwamuzi mkuu.
Ndio.
Kwa hivyo wakati mtu anacheza kata, jambo la kwanza ni kutambua ule usahihi na ukamilifu wa vitendo katika kata, kwamba mtu atacheza kata mwanzo mpaka mwisho na kutambua usahihi wake na kime pamoja na nguvu anayotumia na spidi. Hivyo endapo mtu akikosea jambo fulani au akatumia nguvu kidogo, unaweza ukacheza kata ya chini lakini umeicheza vizuri kuliko mtu alicheza kata ya juu na akaicheza vibaya.
Okay.
Kwa hivyo baadhi ya vitu vinavyotizamwa ni usahihi wa kata pamoja na nguvu unayotumia na spidi katika uchezaji wa kata.
Umetaja pia kutoka kuna komiti.
Kutakuwa na kumite vile vile.
Okay, nazo pia vipi mnajaji, mnapata alama?
Kumite, utoaji wa alama katika kumite ni upambanaji wa mtu, manake kuna pointi za aina tatu katika mchezo wa kumite. Pointi ya kwanza ni mtu atakapewa ni pointi moja kwa attack atakayokuwa amefanya, manake mtu akimwataki ngumi ya tumbo ya chini tunasema chudan au Jordan.
Naam.
Kwa mtu atakapomwataki ngumi yoyote aidha ni chudan au Jordan, basi utapewa alama moja. Lakini mtu utakapomwataki teke kwa upande wa juu au upande wa kichwani au kwa juu ya mkanda utapewa pointi tatu.
Na mtazamaji wa ITV, nawe pia unaweza kutupigia simu kama una swali lolote kumuuliza Abdul Hakim Ramadhan kuelekea mashindano haya ya Shotokan Karate, mashindano ya taifa. Lakini tungependa tuone picha zaidi za mapigano kuliko picha za wakifanya warm up wakiwa na rukaruka, kwa sababu ni mchezo wa karate, hata kwenye mpira wanafanya warm up hizo. Producer wetu ingetokea picha zile ambazo wanaonekana wanapigana zaidi kuliko hizi ambazo wanarukaruka peke yake.
Chudan na Jordan.
Unaweza kutupigia simu. Chudan na Jordan amezungumzia hapa ni ngumi ya kifua ama ngumi ya kichwani. Kwa nini Gedan haujaitaja hapo kwenye mjumuisho wa alama, au ni ngumu kupata alama zake?
Sasa
Sababu ni sehemu rahisi mtu kuweza kuzuia kuliko kwingine.
katika mchezo wetu wa karate tunajali sana ule utu wa mtu. Huu mkanda mtu anapofunga, maanake unapokuwa katika pigano lolote unatakiwa umwatake mtu Jordan, maanake juu ya mkanda kuelekea juu na sio chini.
Kwenda juu.
Tunaamini kwamba chini inakuwa rahisi kumwataka na vile ukiangalia unaweza kumuumiza zaidi. Kwa hivyo kwanza tunaangalia kwamba ni kutafuta pointi na sio kumuumiza mtu katika mchezo wa karate.
Kwa Tanzania hivi sasa ni mkoa gani ambao mashindano yaliyopita ambao alikuwa bingwa mtetezi anakwenda katika mashindano haya ya taifa ambayo yanafanyika mwaka huu?
Ndio. Sasa bingwa mtetezi ni Dar es Salaam mwaka huu, mwaka jana, ambapo aliibuka na kombe la timu Kumite.
Okay.
Maana ndo mchezo, yani katika mashindano yote mori kubwa na ari inakuwa sana katika kutizama timu Kumite, maana ndio inakuwa na mvuto mkubwa.
Inakuwa katika naam ya.
Okay.
Okay, kuna kata na maana watu walikuwa washindi tofauti, lakini ushindi mkubwa ni wa timu Kumite ambapo waliibuka Dar es Salaam kidedea. Kwa na mwaka huu wanatetea kombe lao kuona maana na mikoa mingine inajipanga kuhakikisha kwamba ubingwa wanauchukua tena.
Okay.
Kwa hiyo ni yatakuwa na moto sana.
Sawa sawa.
Naam, so dakta, mtazamaji wa TV utakuwa unaona kwenye luninga hapo picha za mchezo wenyewe wa Shotokan Karate, namna ambavyo wanacheza.
Swala langu jingine.
Isa Ndokeji, ulikuwa unataka kutena jambo.
Ya, swala langu larudi pale pale katika swala zima la movie movie, utanisamehe kidogo.
Usijali.
Mnafundisha watoto katika karate na kuna movie huwa ambayo ina kidogo kuna simu ambayo.
Ndio. Ndio.
Naam, Freddy karibu kutoka Kilimanjaro, na mimi pia huko ni wazuri sana kwenye hii sekta. Freddy karibu.
Asante. Nilikuwa nataka kuuliza huyo kijana hapo kwamba hiyo msuala wa karate kwa upande wa Kilimanjaro mashindano yanakuwa yanafanyika wapi?
Haya.
Okay, asante sana na kujibu hapa.
Sasa kwa upande wa Kilimanjaro mashindano hajafika, lakini nadhani katika kuzunguka mikoa tofauti nadhani tutafika kule, lakini miongoni mwa timu zinazoshiriki mwaka huu Kilimanjaro miongoni mwa watu wanaoleta timu yao hapa Dar
Timu
Wanaleta timu Dar es Salaam.
es Salaam.
Kwa bwana Kilimanjaro,
Ndio.
watakuwa
timu ya Kilimanjaro nakuja Dar es Salaam. Labda swali lake mimi nadhani alikuwa anataka kushiriki mafunzo ya mchezo huu. Sasa akataka kujua wa Kilimanjaro eneo gani ambalo anacheza mchezo huu, la pengine aende
wanajua Itakuwa nini CCP Moshi.
CCP Moshi najua pale wanachuo na darasa
Sasa
CCP Moshi.
lakini sijajua maeneo mengine. Labda kama unafahamu.
wako walimu ambapo akichukua na mawasiliano tunaweza kumuunganisha na walimu pale wa Kilimanjaro wanaofundisha vile vile.
Basi bila shaka baadaye tutatoa mawasiliano yako. Mtazamaji, ruksa kuweza kupiga simu na kuweza kuzungumza kama unavyoona kina dada hao wanacheza na naona wana mikanda meusi hapo eh.
Ndio.
Ile si mchezo, kina dada hao na wenyewe wanaonekana wako imara sana. Ni mchezo wa kujilinda, self defense, na kwa bahati nzuri kwa sasa mchezo huu umeingia pia katika michezo ya Olimpiki.
Olympic 2020.
Rio de Janeiro walifanya demonstration ile ya Olympic ya 2016, walifanya kama demonstration kuona namna gani ya kuweza kushindana mchezo huu.
Ndio.
Kiukaribisha.
Lakini sasa 2020 yanafanyika haya mashindano haya ya taifa.
Na 20. Sasa.
Wachezaji wanaopatikana washindi watashiriki mashindano yajayo kwenye mchujo ama inakuwaje?
Hasa tunachokiangalia sasa mpaka sasa hivi, maana mashindano haya hasa yanaandaliwa na klabu ya Serengeti kwa kushirikiana na Tashoka.
Mpango ukoje kuelekea kwenye Olympic kule? Okay.
Kwa hiyo tunatizama hasa kuangalia bwana wachezaji wanaopatikana ni wakuwa wa kimataifa kwanza na baadaye kwenda kushiriki katika michezo hiyo Olympic. Nadhani hasa sasa hivi katika kujiandaa watu wanategemea na wanatizama zaidi katika mashindano ya Olympic kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Kwa hiyo kutakuwa kuna qualification
Kwa tunatizama kabisa kwamba watu wa qualify, yani tu qualify kwa ajili ya kushiriki Olympic mwaka huu.
Olympic.
Mchezo huu kwa Tanzania ukoje kwa sasa?
Sasa mchezo huu kwa sasa ni mchezo unaoshika kasi sana na watu wengi wanazidi kuingia katika mchezo wa karate. Mimi nimeanza mwaka 2013.
Okay.
Idadi ya watu niliowakuta katika mchezo wa karate ni wachache sana. Sehemu nilizokuta wanafundisha mchezo wa karate ni chache. Na ukiangalia mashindano yaliyopita, nimeshiriki mashindano yangu ya kwanza 2014 ilikuwa Iringa. Haikuwa mikoa mingi iliyoshiriki. Kwa hiyo bado kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini mwaka jana imefanyika Dodoma, kuna mwamko mkubwa kuanzia kwa wachezaji mpaka na washabiki wa mchezo huu.
Okay.
Nadhani siku sio nyingi katika baada ya taarifa ya habari juzi.
Naam, Hemedi kutoka Katavi, karibu sana katika Kumekucha Michezo.
Ndio, ndio.
Naam, Hemedi, karibu sana.
Ndio, ni mbona namuuliza huyo mwalimu ni kwamba kwa mkoa wa Katavi kama kuna ambao wamefungua, kwa sababu nimeona.
Rejea swali lako tafadhali. Halo, Hemedi?
Kwa bahati mbaya amekatika.
Naona kama kuna swali kuhusu Katavi na mchezo huu kama haupo swala kama hilo, lakini nimemsikia kwa wasiwasi hapo ametoweka hewani. Anyway, mtazamaji endelea kutupigia simu kupitia namba ambayo unaiona katika runinga yako hapo, na uweze basi kuuliza swala ama kutoa maoni na ushauri pia katika mchezo huu wa karate. Tuko na Abdulhakim Ramadhani, yeye ni mmoja kati ya makocha wa mchezo huu wa karate. Nilikuwa nazungumzia karate kwa upande wa watoto, na kuna movie inaitwa Karate Kids ambayo huwa ina matoleo mengi.
Ndio. Sasa. Sasa
Sasa ni ile
Lakini ya mwisho ambaye alipata maarufu ilikuwa ni Jackie Chan akiwa mwalimu
na
wa
wa mtoto wa Will Smith
mtoto wa Will Smith.
Will Smith.
yule.
Sasa nikataka bana mimi ni waze kidogo kuja ije kinyumbani nyumbani na sisi tuna Karate Kid yetu, lakini ambayo itakuwa na mtu mmoja ambaye ni maarufu anajua mchezo ule na anaweza kutengeneza mtoto mmoja kawa ni Karate Kid ya kwanza Tanzania.
Ndio.
Ndio hicho ambacho nilikuwa nataka kusema.
Nadhani katika swala la kutengeneza movie, jambo la kwanza tukiangalia sasa hivi kwamba mchezo huu ukubalike na upokelewe Tanzania. Bado jamii yetu ina dhana potofu juu ya mchezo huu.
Naam.
Mtu akiangalia mchezo wa Kung Fu au wazazi wakiangalia mchezo kwenye TV, anahisi ni mchezo hatarishi kwa watoto. Ni watoto gani unawachukua? Maana hata watoto ulionao pale sio wengi sana, ni kama watoto 6 wanaocheza mchezo huu. Kwa hiyo
Kidogo ndo katisha hapo. Naam, Hamsa kutoka Morogoro, karibu. Naona na tuendelee, endelea.
naam, kwa wazazi bado na jamii kwa ujumla kupokea ule mchezo, lakini mchezo ukipokelewa vizuri na imani tutafikia katika level ya kutengeneza mpaka movie ambazo zitaweza kutrend sana.
Na watoto waliopo naona ni ndugu zetu.
Lakini Isa, nikusaidie wenzetu nje, si kana kwamba wale wanacheza karate ndio ambao wanatengeneza zile movie, hapana. Ni makampuni yanayotengeneza filamu ndio ambayo yanawafuata wale. Kwa mfano utaona kama Steven Seagal. Steven Seagal alichukuliwa kuanza kucheza movie za sanaa mapigano mara baada ya kushinda ubingwa wa dunia katika mashindano ya mchezo ule wa Aikido.
Ndio.
Aliposhinda yeye ndo akachukuliwa akaanza kucheza movie. Mtu kama Jean-Claude Van Damme baada ya kushinda kickboxing ndipo makampuni ya filamu yakamchukua. Mtu kama Jackie Chan pia alianza kuonekana kwenye mashindano ya karate ndipo akamchukua kule akiwa mdogo, kama unakumbuka Anaonekana kwenye movie ya Bruce Lee, ilikuwa ni Enter the Dragon, Enter the Dragon ambaye ni mwaka 1980, tunazungumzia 81 movie ile inatoka.
Enter the Dragon ndio.
Kwa ulianza kumuona kwenye sanaa mapigano ndipo akamchukua kwenye tamthilia. Sema kwetu labda tuseme watayarishaji wetu wa filamu wa Tanzania hawashirikishi vizuri watu wa karate.
Tuna simu hapo kutoka Mbagala. Sawa sawa. Athmani kutoka Mbagala, karibu katika Kumekucha Michezo na tunazungumzia karate. Lako ni lipi?
Mimi nataka niuze na mimi nataka nijue kwa mchezo tunafanyaje, wanapatikana wapi?
Kwa Mbagala uko wengi. Bwana nataka kujifunza karate na niko Mbagala.
Mbagala.
Sasa kwa klabu yetu ya Serengeti tunapatikana katika matawi mawili. Tawi la kwanza ni Ilala Boma katika ukumbi wa CCM nyuma ya jengo la NSSF, na kwa upande wa Gongo la Mboto tupo pale Markazi.
Okay.
Kwa ndo dojo mbili tulizokuwa nazo kwa sasa hivi. Kwa unaweza kuchukua mawasiliano ya simu kisha akapiga, utafika pale utapewa taratibu wa kujiunga na dojo.
Kama tujaachana naye atawatajia namba za simu na Mbagala kweli kuna madojo mengi sana kule.
Naam. Yako.
Hata bezi ya wushu kubwa ipo Mbagala
Iko Mbagala.
Sawa sawa.
kule.
Sawa sawa. Kwa unasema kwamba makampuni
Nilikuwa makampuni ya filamu hapa kwetu nyumbani Tanzania ndo hayawatumii vizuri watu sana mapigano. Nimekuwa
wenye taaluma zao.
nikiangalia movie wakati mwingine unajisikia mpaka vibaya. Hivi ina maana watayarishaji wetu hawaoni kama kuna haja, hata kama basi hawatumii wale wataalamu kwenye kucheza, wenzetu wanawashirikisha hata kwenye kumwandaa mcheza filamu. Unamwona steering wa movie anacheza, umbo lake kwanza, hali ya ndani na aina ya movie anacheza ya mapigano, lakini pia yale matukio ya kimapigano anayeyacheza hayafanani na uhalisia wa sanaa ya mapigano. Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri wa kuwashirikisha watu wa mchezo huu wakati wanacheza. Kuna movie moja aliangalia, achilia mbali sana mapigano, ilikuwa ni ya soka tu. Msanii mmoja maarufu sana tu alicheza movie, anacheza mpira tena sio kala wanawake, lakini ukiangalia mpaka unatamani hata ujifiche uingie chini ya kiti. Ukiangalia kama sanaa za wanaocheza sanaa za mapigano zingine, unaona mpaka aibu, unaweza kutamani uingie, yani ukimbie uingie chini ya kiti. Hii ndio movie ambayo unapeleka nje kwenda kuuza. Kwa nadhani wacheza movie wangewashirikisha watu wa sanaa mapigano katika filamu zao,
Kama kampuni inataka kufanya movie ya mapigano
zingekuwa bora zaidi. Unaona wenzetu nje wanafanya hivyo. Duniani ni kweli anacheza karate, kwa hiyo unaona akicheza, au Jet Li kweli anacheza tai chi, sio anaigiza tu, ni kweli mchezo wake tai chi na anafundisha tai chi.
karate au kung fu
Kwa unapomtumia na Chuck Norris amecheza ni judo, kwa anacheza unaona anafanya vitu vya kweli.
karate judo karate.
Yale matukio yanayomwangusha mtu, anavyomkaba mtu, anamkaba hata mtu anacheza mchezo ule akiona anaona ya ile ni professional, anachukua technique. Kwetu hapa unamwona mtu anarusha teke.
Tuna simu kutoka Tabora. Hebu Halima, karibu.
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Karibu sana na mchango wako tafadhali.
Asante, asante. Mimi naitwa Hamisi.
Ndio.
Nilikuwa nauliza hivi sasa mna mpango gani wa kuendeleza huo mchezo kuingiza kwenye mitaala kama vile shule za msingi au sekondari? Hilo la kwanza.
Okay. Swali lake anauliza na mpango gani mchezo huu?
La pili, naomba niulize la pili.
Ndio.
La pili, nilikuwa nauliza hivi, kwa Tabora huu mchezo unapatikana sehemu gani?
Sawa, asante sana Hamisi. Anatoka Tabora, anauliza kwa Tabora mchezo huu unapatikana sehemu gani? Swali la pili, lakini swali la kwanza anasema ni namna gani mchezo huu unaweza ukaingizwa katika mitaala ya shule kwa wanafunzi wa sekondari na shule za msingi.
Mashindano kama vile UMITASHUMTA na UMISETA.
Sasa mchezo huu kwa hapa Dar es Salaam tayari yako mashule baadhi yanafundisha mchezo huo, lakini iko haja nadhani imewasilishwa Wizara ya Michezo na Sanaa kuangalia kwamba unaandaliwa mtaala uliokuwa rasmi kwa ajili ya kufundishwa kwa mashule ya primary, sekondari na vyuoni. Wako wachezaji wanaocheza mchezo huo, na yako mashindano kwa upande wa vyuo, yako mashindano yanahusisha mchezo wa karate. Mwaka jana yalifanyika Dodoma, mashindano ya TUSA na vyuo vilishiriki, mimi nikiwakilisha kutoka Muhimbili.
Okay.
Na mwaka huu vile vile yako East Africa mashindano ya vyuo ambapo vile vile mchezo wa karate utakuwepo. Kwa katika chama cha Tanzania Shotokan Karate, nadhani katika kikao chake kimoja kwamba ilikuwa ni katika azma yake ni kuandaa mtaala ambapo mchezo huu utaenda kufundishwa mashuleni.
Okay.
Na walimu tayari wanaandaliwa, watu waliokuwa na black belts katika dani za juu wanaandaliwa kwa ajili ya kufanyaje, kuhakikisha kwamba wanafika mashuleni. Na kuhusiana na Tabora, yuko Sensei Yasser Yahya Mgeni ambaye yupo kule Tabora.
Tabora.
Nadhani pale mjini nitatoa mawasiliano yake, kama akichukua mawasiliano anaweza kaunganishwa vizuri kwa ajili ya kuwasiliana naye ili apate kufika kujifunza mchezo huu.
Zamani kabisa Tabora nakumbuka, sikumbuki jina la mtaa hasa, lakini kama unataka kwenda maeneo ya Liwale, Kwenye sanamu la Mwalimu Nyerere walikuwa na darasa pale la karate zamani, lakini pia kama sikosei shule ya Uyui zamani pia walikuwa na shule darasa, lakini nazungumzia miaka 90 sasa, sijui kama mpaka leo bado sasa sijui kama sijui kama bado yapo pale ama la, lakini mwalimu atatoa mawasiliano mwishoni.
Sasa hivi Tabora ni kama Toronto unaambiwa. Sasa ikawa imeshahamishwa.
Turudi kwenye mashindano haya.
Ndio.
Maana kwenye movie bana inasikitisha, mtu anarusha mguu juu amerusha nini, alikuwa anautupa tu.
Akarusha mguu kisa ndio mguu hujafika.
Lakini natumai watu wa movie watakuwa wamesikia na wakati mwafaka kuwashirikisha wacheza filamu wao na watu wa mchezo wa karate, kwa sababu wapo, na hata kuwapeleka kwenye madarasa ya karate inasaidia.
Sasa.
Mashindano haya sasa, majaji wanatoka wapi na majaji wanakuwa wakina nani?
Sasa mashindano haya yanapokuwa yakifanyika, kwanza kabisa yatafanyika uwanja wa Indoor Stadium pale Dar es Salaam.
Okay, uwanja wa ndani wa Taifa pale.
Sasa majaji au marefari tunawaita ni kutoka katika club hizi za hapa Tanzania. Kwa club zinao marefari ambapo kwa sasa kwa Tanzania wako marefari waliokuwa qualified kwa kiwango cha kitaifa takriban zaidi ya marefari 12 ambao watachezesha mashindano haya.
Okay.
Kwa tunao na katika maandalizi ya ndio
Tukata kidogo, kuna mtazamaji wetu Hamisi kutoka Tanga.
Halo.
Halo Hamisi.
Hamisi, niko Tanga, nilikuwa nauliza kama Tanga kuna klabu yoyote ambayo umeanzisha, maana tuna hamu watoto wetu tuwaingize kwenye huo mchezo nao.
Okay, watu wanashawishika kucheza Tanga, kuna dojo wapi?
Tanga kusema kweli mpaka sasa hivi hatuna dojo lolote lililokuwa miongoni mwa matawi yetu tunayofahamu, lakini nadhani katika mpango, maana nadhani kama mtu wa tatu anaulizia sana kuhusiana na nafasi Tanga, lakini nadhani tunaahidi kwamba tutazidi kusambaa mikoa yote kuhakikisha kwamba mchezo wa karate unafika kote.
Naam, turudi kwa mashindano hayo, alikuwa anazungumzia kuhusiana na waamuzi.
Sasa maamuzi wanakuwa ni marefari ambao miongoni mwa walimu wetu kwanza wa madojo, wanakuwa wakitufundisha kwa wao tayari wako na kozi za urefari na wako qualified.
Okay.
Kwa hao hao ndio watachezesha mashindano haya.
Okay.
Kwa kuna ule labda kusema bwana wa referee atapendelea kwamba ni dojo lake ama hapana. Katika kila watu wanapokuwa katika uringo ule tunaita shiai, kunakuwa na marefari wanne wa awali ambao wanakuwa na vibendera vyao, ambapo hawawezi kuwa wote wakati unacheza wewe kwamba wote kutoka kwenye dojo lako. Maana kama ni wawili watatoka dojo lako, wawili watatoka dojo ambao ufanyeje wafahamu. Katika kutoa point pale kutakuwa na mwamuzi aliyekuwa mwamuzi wa tano ambao ataangalia kulingana na vile vibendera vilivyonyoosha na kisha atafanyaje, atatizama. Lakini kwa kuna mwamuzi mkuu wa nje ya uringo kwamba bwana jambo kaliona vizuri, kwa kama ni point mtu atakiwa apewe basi atapewa, na kama ilikuwa point mtu kapewa ndivyo sivyo basi hatopewa.
Okay, so dakta, mtazamaji wa ITV, tunaelekea ukingoni hivi sasa. Kwa kumalizia, pengine nini sasa unawaambia Watanzania kuelekea mashindano ya taifa? Senpai Abdul Hakim Ramadhan ambaye ni afisa habari wa Shotokan Karate.
Sasa wito wangu hasa kwa jamii kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba mchezo huu wa karate wana ukubali na kuupokea kwa mikono miwili kama watu wengi wanavyoupokea. Mwanzo unapokuwa upo nje ya mchezo huwezi kufahamu nini maana halisi ya mchezo na unaweza kubaki tu na woga. Nachowatoa hofu wa Tanzania wenzangu kwamba ondoe woga. Na jambo la pili, kuelekea mashindano haya ya kitaifa ambayo yatakuwa na muonekano mpya na tofauti kabisa na miaka yote, tunawaalika Watanzania wote waliopo Dar es Salaam na waliopo nje ya Dar es Salaam, watu kutoka nje ya nchi, kama akiona nafasi hii aje.
Naam.
Ni pale uwanja wa Indoor Stadium, kiingilio ni bure kabisa.
Kuanzia lini mashindano?
Mashindano yatafanyika tarehe 15 na tarehe 16 ya mwezi wa 12.
Kwa itakuwa ni kipindi cha likizo.
Itakuwa ni kipindi cha likizo na weekend vile vile.
Wazazi wapelekeni watoto wakaone. Umeona mfano?
Bana, au si kukunja ngumi kwenye karate eh?
Itakuwa ni weekend Jumamosi, tunakunja ngumi.
Au si kukunja ngumi, unakunja. Kwa hiyo mapozi gani? Hebu nipe pozi kidogo.
Sasa pose la kwanza mara nyingi inakuwa ni kublock kwenda mbele, kwa unakuwa na block gedan berai.
Block, yes. Ndio.
Kwa ndio block yetu ya kwanza kabisa.
Lazima na kilugha kijue. Geda
Kama
Sasa gedan
mbrae.
kwenye mpira vile.
berai block ya chini.
Aha, eh.
Sasa.
Ni kama kwenye mpira sasa kuna kona. Kona neno la kuna
Ah.
Sawa.
faulo.
Bana usinipige Jordan, nipige.
Sure. Na kingine katika mashindano labda cha kusisitizia kwamba club tofauti zinaalikwa kushiriki katika mashindano haya.
Okay.
Unachukua mawasiliano yako mapema, unafanya usajili.
Hebu watajie namba kwanza, watajie namba kabisa mapema.
Sasa namba za simu wanaweza kuwasiliana na 0656 03 64 68.
Nambari ya simu. Yeah. Okay, rudie tena.
Rudia tena 0656 03 64 68.
Okay, ni nambari za simu hizo.
Wakimpigia huyo ni katibu wa klabu, kwa wakiwasiliana naye atafanyaje?
Na wito mwingine ni kwa wadau na wapenzi wa michezo tofauti kuhakikisha kwamba mchezo huu bado ni mchanga na bado haujawa na wadhamini wengi sana.
Naam. Naam.
Kwa mashindano yanafanyika kila mwaka, lakini hajawahi kufanikiwa kuwa na mdhamini.
Okay.
Kwa wito wetu ni kwa wale wapenzi na wadau wa michezo kwamba kuja kudhamini mchezo huu, kwa maana imekuwa ikifanyika mashindano kila mwaka, ni wachezaji hasa na walimu ndio kujituma kwao kuhakikisha kwamba mchezo unafanikiwa. Watu watafunga safari kutoka mikoani, lakini kwa yale mapenzi ya mchezo kwamba bwana wanafunga safari zao wenyewe, wakifika Dar es Salaam gharama zinakuwa ni kwao kwa miaka yote.
Okay. Vinywaji, makampuni ya vinywaji vya energy drink nafikiri ni nafasi yao ilikuwa mwafaka kufanya hivyo.
Nafasi kubwa sana. Sasa
Na Ilala pale mna msanii Alikiba, mnaweza mkampelekea barua maana na kinywaji chake pia cha energy drink, mnaweza mkampelekea barua pale bana kwamba kudhamini.
tuna sasa
Na ninyi mmefanya juhudi zote za kuweza kupeleka barua kwenye makampuni mbalimbali ya vinywaji.
mpaka sasa hivi nadhani tunayo kama mwezi mzima tupo tunafuatilia kupata wadhamini, ingawa bado hatujapata mwito uliokuwa mzuri kutoka katika kampuni yoyote, lakini tumeweka juhudi na bado tunaweka juhudi kuhakikisha kwamba tunapata wadhamini wa kudhamini mashindano haya, kwamba mwaka huu yawe na taswira na picha tofauti.
Okay. Okay.
Kisha kupa idea baba Senpai.
Hatimaye vinywaji vya shanipa idea watu wa vinywaji vya energy drink, kwa sababu hata matangazo yao pia wanaonyesha watu wanapigana karate mule.
Sasa ndio ni kweli.
Kwa hiyo nadhani inaweza mkawatumia nao hao pia vizuri kuweza kushiriki kama washirika wenu wadhamini katika mashindano haya ya taifa. Na mtazamaji wa ITV ni Senpai Abdul Hakim Ramadhan ambaye ni afisa habari wa Shotokan Karate akiteta nasi juu ya mustakabali wa mashindano ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 15 na 16, itakuwa ni weekend. Mzazi mpeleke mwanao. Ni mchezo mzuri, mchezo ambao unajenga nidhamu ya hali ya juu. Cheza karate bwana, nidhamu ya hali ya juu sana. Nikuibia siri kama ulikuwa fahamu, na si kama unavyodhani wacheza karate ni watu wa kugombana gombana ovyo wakorofi. Hapana, ni mchezo ambao unajenga discipline ya hali ya juu. Tuondoke huko kunako karate.